Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Tuko hapa na mwanadada Zuchu kupitia akaunti yake ya Instagram. Zuchu bwana ameweza kuposti hapa ule wimbo wake ambao nimetoka kuletea.
Umenijengea kumbukumbu
Anasema umenijengea kumbukumbu mbaya kwenye penzi lako.
lako tata nishikie wako
Anasema siwezi kurudi hata unishikie bakora.
kwa machungu
Anasema umeninenea kwa machungu, umenitenda vibaya, mwana wa mwenzako, tena kwa makusudi furaha umenipola. Hatari kweli kweli.
Umenifunza
Anasema asante kwa sababu umenifunza, nionapo njia mbili nichague ya kuvuli.
mbili mimi anza kuumizwa
Anasema yeye, anasema sio wa kwanza kuumizwa, wanatendwa matajiri, sembuse yeye wa sifuri.
matajiri wa sifuri na nakujua
Anasema na anamjua kweli kweli kwa kumsingizia shetani.
kwani
Anasema maana lakini huyo ni wewe.
wewe ukini
Anasema ukinikumbuka usijipigishe U-turn, naomba uniache mwenyewe.
mwenyewe mwenyewe
Unaona bwana.
nimechoka.
Sasa Zuchu bwana ameposti huo wimbo, anakuja na kusema kwamba nimechoka track namba 11 kwenye albamu yangu. Producer ni Pablo Hits. Anasema by the way, asanteni sana for turning my tears into money. Akacheka. Nimechoka, nimelazimisha itoke ila anasema nimelazimisha itoke ila naona albamu nitaishia kuitoa nyimbo zote, maana Antena ni track namba 4. So enjoy hiki kipande kwa sasa. So manake Zuchu anasema asanteni sana mashabiki zake kwa kuweza kubadilisha machozi kuwa pesa. Kwa sababu kwamba ila ili usitekwe unatakiwa uwe bonge kwenye gari lao. Ukipiga msamba tu hauingii hata kwa dawa. Kwa hiyo akaja akasema asante, umenifunza nionapo njia mbili nichague ya kuvuli. Mimi si wa kwanza kuumizwa, wanatendwa matajiri sembuse mimi baila. Anasema angalau nimepata kanyimbo kakuniliwaza jamani. Kwa sababu kwamba kila nikicheki bio naona bado undersigned. Anasema kwamba toka kabisa hapo Wasafi, anzisha lebo yako mama. Kwa sababu kwamba the song is trending all over TikTok. Anasema release it on streaming platforms. Sasa pia kwamba nasemaje ila Zuchu, yani unajua tunakupenda sana wewe na mpenzi wako. Anasema punguza kiki jamani, maana ni kama sisi tumeachwa. Kwa sababu kwamba napenda sana ukiimba mapenzi Zuchu. Kwa sababu kwamba mziki wa bongo bila kiki hauendi. Kwa sababu kwamba nimeongeza sauti kubwa. Kwa sababu kwamba baby kaa ukijua una jeshi kubwa sana nyuma yako. Kanyaga tuondoke, hatuna muda wa kuchelewa. Yakaja akasema pia kwamba wasifuri tunaumizwa sana isee. By the way huyu ni Dura Makabila. Anasema wasifuri tunaumizwa sana isee. Kwa sababu kwamba muno, kwa sababu kwamba kabisa bigi, kwa sababu kwamba Abdalla admin wetu sisi wa 4. Yakaza kwamba Dula wewe kundi la matajiri wanaumizwa sio wasifuri. Kwa sababu kwamba kwa hiyo mmemaliza bando letu. Anasema si mungesema tu kuna dubwana la moto linakuja inatosha, ila Zuchu. Kwa sababu kwamba hii nyimbo ngoja ni forward tu kwa DM ya ex wangu. Kwa sababu kwamba usituchoshe na wewe kila saa tu wewe kuandika umeachwa mara unarudi. Anasema mlivyoanzaga mahusiano mlisema wewe toa nyimbo tu, tulia watu tu enjoy. Yakaza kwamba binti mbona umeongea kwa hisia kali sana. Yakaza pia kwamba nyie song la mwaka hili. Kwa sababu kwamba mbona hii safari hii mbona hii ya safari hii haiumizi kabisa, mi bado sijachoka bwana. Yakaza kwamba mimi nakupenda tu, napenda zaidi nyimbo zako Zu. Kwa sababu kwamba sasa huyu ndio Zuchu tunayemjua sisi, sio yule wa antena. Ila Zuchu jamani, kila siku unamwacha mtu ambaye hajawahi sema mna date, tunashindwa hata kukutetea. Anasema kwamba si tulijua wewe ni binti yake wa kazi tu.
Akaja akasema kwamba kwa sababu kwamba yani watu bwana usiyaingilie kusoma ujui hata macho uoni. Sasa kwamba funga domo lako wewe kama haujui kitu mbwa wewe. Kwa sababu kwamba ulitaka aseme mara ngapi, ama huwa unafunga masikio, ama ulitaka wafanye hadharani ndio uthibitishe. Kwa sababu kwamba utawaweza wenye hasadi zao kwa kujitoa ufahamu, wacha wajifurahishe. Huyu akaja akasema kiufupi anamaanisha ilikuwa ni kiki, kwa sababu kwamba pole, huyo ndio Simba la Masimba. Akaanza akasema this song yo, anasema kwamba ila ila nitaituma baadaye kikiniramba, sasa hivi nipo penzini. So by the way anasema nitaituma baadaye kikiniramba, sasa hivi bado niko penzini. Haya bwana. Huyu akasema pia kwamba toa albamu yako mwaya. Kama Antena iko namba 4, hizo za juu si ndio itakuwa balaa tupo. Kwa sababu kwamba sema kiki safari hii bwana, watu waligoma kabisa kuielewa. Haikuwa na nguvu maana haikuwa ngeni. Kwa sababu kwamba msanii namba 1 East Africa Focus kwenye muziki. Anasema stay strong sweetheart, you are the best forever. Pain than pain, Zuchu is another level. Anasema I love you so much mbwe. Akasema kwamba sasa mbona albamu imeandaliwa kitambo sana, mtuachie bwana. Anasema kwamba nachoka mimi. Akaja akasema pia kwamba ila Zuchu bwana ni kama anaonaga nimeachwa na yeye ndo anatoa nyimbo. Da Zuchu nakupenda sana, alafu napenda penzi lako na Diamond Platnumz. Mungu awasaidie hata msiachane, na wapenda mno. Kwa sababu kwamba we are waiting for the album to enjoy it. Don't stay where you are not valued. Anasema kwamba good decision, much love from Zambia. Sasa pia kwamba ndo ile kiki ya kuachana sio? Kwa sababu kwamba kwa kweli hata sisi mashabiki zako tumechoka.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.